Ila jua dhambi ina madhara. Hata kama imekufurahisha kiasi gani, dhambi itakunyonga. Dhambi haijawahi kuwa na mpango mwema kwa ajili ya mwanadamu. Dhambi tu, dhambi yani dhambi, ukisikia dhambi haijawahi kuwa na mpango mzuri kwa ajili ya mwanadamu. Biblia inasema nini? Kazi ya shetani ni kuua. Kazi ya shetani ni kuua. Dhambi haijawahi kuwa na mpango mzuri na mwanadamu. Hata kama inakufurahisha leo, hata kama inakufanya uonekane mzuri leo, hata kama inakufanya uonekane beautiful ama handsome leo, bado itakunyonga tu. Dhambi haina jema inalowaza kwa mwanadamu isipokuwa kumuua. Kwanza ni kumuondoa kwa Mungu, alafu kumuua na kumpeleka mara moja jehanamu. Hiyo ndo kazi kubwa ya dhambi. Yaani kazi kubwa ya dhambi ni hii. Kazi kubwa ya dhambi moja ni kumfanya mwanadamu aache sheria ya Mungu. Mbili ni kumuua ama kumfanya mwanadamu aishi kwa tabu. Na tatu ni kumpeleka mwanadamu jehanamu. Hiyo ndo kazi kubwa ya dhambi. Hiyo tu. Inakufurahisha ndio unapoitenda, inakusapoti ndio unapoitenda. Hata na wewe tulipokuwa tunatega panya pale kambini Nyarugusu, tulikuwa tunatia kabuchungu kwenye ule mtego ule. Panya akija, najua mtu ananipenda, lakini kilichomkuta panya ni nini? Ni kukabwa shingoni. Tunapotaka kuvua samaki, mimi nilikuwa navua samaki, tulikuwa tunaweka chambo kwenye ndoano. Samaki anapoona ile chambo anasema, "Aisee, hiki ni chambo yani, hiki ni chambo." Lakini kumbe kwenye hicho chambo bado kuna ndoano mle ndani ambaye atakayemshika. Hivyo ndivyo dhambi sasa. Yaani hiyo ndo dhambi. Dhambi ni hiyo, inakuvutia tu. Ukizini na ule binti, ni vizuri sana. Ukizini na ule kaka, uko sawa. Ukilewa pombe, uko sawa, uko sawa, uko sawa. Sijui ukifanya hivi uko sawa. Ila hayo yote ni vivutio tu. Hakuna dhambi ambayo utakayoitenda itakwambia ni vibaya. Kila dhambi inakwambia mimi ni mzuri ukinitenda, lakini ina madhara. Nini tufanye? Tenda wema. Wema una faida. Ni kweli wema una athari unapokuwa unautenda. Una athari, yani inaonekana kwamba unajifanya kujua, unajifanya mtakatifu, unajifanya wa kiroho sijui, ila wema una faida. Wema una faida. Hautakuwa na stress. Hautakuwa na stress. Mimi jana nilijifunza kitu kikubwa sana. Faida. Kwa na wewe utakapofanya maamuzi ya kufanya lolote, pima. Hata pia maamuzi ya kuolewa na kuoa. Bado nitaleta title, bado nitaleta title. Nataka tu Mungu azidi kuleta neema zaidi na zaidi. Nitaleta type ya athara ya kuoa. Athara ya kuoa. Unajua kuna vitu ambavyo tunaona kwamba vina faida lakini vina athara ya kuoa. Na Adamu, kilichomuingiza roho ya Adamu ni kuoa. Na haijaanza tu kwa Adamu, ndio maana ukuta wote waliotoka na ramani kutoka mbinguni hawakujiingiza kwenye hayo mambo. Hawakuingia huko. Pamoja walijua ni Mungu alisema, ni Mungu alitaka watu waoe, lakini wao hawakuoa. Yesu asifiwe. Samsoni aliingia rosi kwa ajili ya wanawake. Na wakuta Samueli hakushughulika na hayo. Samueli hakushughulika na hayo. Ndo mmoja kati ya manabii aliyesimama na kusema ni nani anishuhudie kwamba nina dhambi. Unakuja kuangalia kina Elia, kina Elisha, akina Yesu, akina Yohana Mbatizaji. Jitu lolote ambalo lilitoka mbinguni alikushughulika na kuoa. Lakini hata kama walioa, unakuta kina Musa ndio walikuwa na mke, lakini kuna wakati wanafanya siku 40 wakiwa tu kwenye wingu, hawajui kwa habari ya mke. Ila nyie mnaoa leo, nyie mbali tu na mwanamke siku moja inakuwa ni tatizo. So dhambi ni jambo ambalo linaleta athara kwako na kwa mtu mwingine. Fika mahala, ndio maana kila kitu chaweza kuwa dhambi na kila kitu hakiwezi kuwa dhambi. Kuoa kunaweza kuwa dhambi na kuoa hakuwezi kuwa dhambi. Kuoa kuna kuweje dhambi? Pale unakuta kwa sababu ya kuoa umeanza kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Hiyo tayari inakuwa ni dhambi. Kwa sababu umeoa na kuolewa, umelazimika kuanza kujipodoa ya kimalaya ambao hawakuwa wanajipodoa. Huko kuoa kunakuwa ni dhambi. Hata kama uniambia imeandikwa kwamba tuoe, lakini mimi nishajua kunako kupelekea ni kutenda dhambi. Kabla hujaolewa ulikuwa uvae suruali.
Umeolewa, umeanza kuvaa, utafikiri lijini limetoroka jehanamu. Huko kuoa kuna kupelekea kuwa dhambi. Kwa kila kitu kinaweza kikawa dhambi na hakiwezi kuwa dhambi, ina depends tu unakitumiaje. Ila majitu wote waliotoka mbinguni, jitu wote waliotoka mbinguni hawakufikiria kwa habari ya kuoa mwanamke hivi na hivi, hata kama walioa, hata kama walioa, kwa sababu hapo kuna wengine wenu, mbona sasa naona unapanga kuoa, mbona sasa naona unafikiria kuoa? Mi naoa ila sio kama nyie, mi sio kama nyie. Kuta mtu hata spidi ya kanisani, spidi ya maombi inapungua kisa mke. Yesu asifiwe. Biblia hii imetuambia mtu yeyote ampendaye mama, baba, mke ama mume ama ndugu kuliko mimi hastahili. Huyo hastahili. Na wasikia majitu wote wa kwenye hii Biblia, majitu wote wa kwenye hii Biblia, familia zao hazikuwaelewa, familia hazikuwaelewa, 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 wala tu ni majitu ambao waliishi kivyao vyao, waliamua kuyaishi maisha yao wanaoyajua wao na Mungu mbinguni. Kwa hiyo usifanye maamuzi magumu kwenye maisha ukafikiri kwamba utakuwa salama kesho. Fanya maamuzi ukipima faida na madhara.